Shoka basi mpenzi mtazamaji, ni katika mojawapo ya shule za IJLAPS zilizoko katika eneo la Nairobi hapa Mihang'o. Mpenzi mtazamaji, Daktari Hassan amekuwa akisaidia watu wengi, vijana wengi tena zaidi.
Basi tuko katika eneo la Gathima lililoko katika upande wa Mihang'o katika shule ya IJLAPS. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba basi ni shule yenye ambayo imeonekana ikisaidia vijana wengi tena zaidi, vile vile wamama wenye ambao wako na talanta mbalimbali kama vile uzushi wa nywele, kutengeneza makucha. Mpenzi mtazamaji, katika shule hiyo basi kuna watu wa plumbing, electrical engineering, mpenzi mtazamaji, na nyingi nyinginezo. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kwamba basi ni shule yenye ambayo iko na matawi yake zaidi ya 33 katika taifa la Kenya. Bila shaka basi niko na Moses mwenye ambaye niko naye hapa, atatupeleka moja kwa moja na akaweza kutuambia kuhusu shule hiyo. Karibu sana ndugu yangu.
Asante sana. Kwa majina ni Moses Mugane. Yes, mimi ni mkaaji hapa Gathima. Mahali tuko na branch yetu moja inaitwa IJLAPS Gathima. IJLAPS ni jina ya mtaani ya vijana wanaotumia kuelezea watu kuhusu hii shule yetu. But kwa urefu IJLAPS inasimamia International Jamia of Languages and Professional Studies. This means that tunafunza languages, foreign languages kama English, kama Chinese, kama German, kama Japanese. Ukitaka hata kuongea kama Cristiano Ronaldo unajifunza Portuguese. So hiyo ni one of the kitu yenye tunafanya hapa kwa hii shule yetu. Cha pili ni hiyo professional studies, that is in the sense of vitu kama business studies, business management, tuko hapa. Unapata kitu kama plumbing tunaifanya hapa. So that are some of the things zenye tunazifanya hapa.
Mnafanya.
Yes. Yes, asante sana.
Bila shaka basi umesema kwamba mko na course kadhaa.
Ndio.
Na je, kuna baadhi ya wanafunzi wamehitimu kutoka kwa shule yenu iliyoko katika eneo la Gathima hapa Mihang'o?
Funny enough, I personally am a product of this school. So mimi nilikuja nikaanza kusoma Arabic. So currently niko in my B1. So nasoma Arabic vizuri polepole tu nikifanya kazi pia. So one of the benefits yenye nilipata kwa hii shule ni kwa kuwa baada ya kusoma unapata kazi.
Kazi.
Na unaona cha muhimu, unajua lazima tujiulize swali. Kwa nini tunasoma? Mbona tunasoma?
Yeah.
Tunasoma ndio tufanye nini? Tupate hiyo kazi.
Hiyo kazi.
Ndio tutafute hiyo pesa, na kutafuta hiyo pesa ni kupata kazi. So one advantage nilikuja nikapata kwa hii shule ni baada ya kumaliza your studies, hauendi ati kutafuta kwingine, unapata kazi hapo hapo. Na hiyo ni very very practical because most of our students wanapata kazi kwetu, na ikikosekana kwetu sisi wenyewe ndio tutachukua initiative ya kuwatafutia huko mbele. Ndio.
Na je, hizi languages zenye ambazo umesema kwamba katika shule yenu mnafunza, je, zinasaidiaje watu? Kwa vile basi kuna baadhi ya watu wanaweza sema nikisomea Chinese, Arabic, Portuguese itanisaidia wapi? Hebu fafanulia watazamaji zaidi.
Very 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 good. Unajua kitu moja ni lazima tu analyze, tufikirie mbona tunasoma hizi languages. Ni kwa nini? Because isikuwe tu ni ku waste time, isikuwe pia ni ku waste funds, because hatuna, kwanza kwa hii economy ya sahii hakuna pesa ya kutupa. So lazima tuangalie pesa iko wapi. So ukiangalia sahii Kenya, mahali pesa mingi inatoka ni kwa the foreigners, hao watu wenye wanakuja kututembelea. Ukifanya calculations zako vizuri, kama wewe ni mtu wa kuanalyze, utapata in the time yenye SGR ilikuwa inajengwa, unapata wase wenye walikuwa responsible na, sorry, not SGR, yaitwa super highway, that is the expressway.
Yeah. Thika Super Expressway, yeah.
Yeah, samahani, expressway.
Yeah.
Unapata wenye walikuwa responsible na hiyo ujenzi ilikuwa wa Chinese.
Yeah.
Na sasa tukikuja tu analyze Tuangalie tu, tukae chini tu tuangalie wenye wali benefit sana ni wale engineers wenye walikuwa na ile added advantage ya kuelewa hiyo lugha. Naona Mchinese akikuja hapa Kenya itafanya akuchukue wewe na asinichukue mimi ni if wewe unaweza muelewa. That is if wewe unaweza ongea hiyo lugha yake. So during that time unapata wale wenye walikuwa wanajua Chinese wali benefit, Wali benefit.
Faidika zaidi.
So that is just one of the example yenye unapata. So most of the foreign investors wako na ile priority kwa Kenyans wenye wana understand their languages.
First priority. Language, yeah.
Na hii I apply only kwa Spanish, I apply only kwa Chinese, ina apply kwa every other language. Any other foreigner akikuja na unapata ako na difficulty in communication, the first person anaendea ni mtu mwenye anamuunderstand. So hii ni one of the benefits ya kusoma lugha because saa hii ukiangalia Kenya saa hii a lot of things zenye zinafanyika zina involve the foreign lands. Previous years tulikuwa na hii kesi ya Adani yenye unapata walikuwa wanataka mambo na Airways, Kenya Airways.
Hiyo airport.
Nani angefaidika?
Ni wale wenye wanaelewa ile lugha ya Adani.
Correct. So ndio ukuwe in a position ya kufaidika, lazima pia wewe ujiposition. Na kujiposition ni rahisi. Kujiposition ni kusoma language.
Languages.
Ni kusoma language. Sasa kazi yako tu ni kuangalia hii pesa. Okay, mimi nimesomea engineering. Ni akina nani wanakuja sana Kenya wakileta mambo ya engineering wenye anaweza nipatia kazi ya engineering? Unaona, aya, Chinese wanakuja sana. Wacha nisome Chinese. Within few months time
Basi umesema kwamba katika hizi languages kuna wenye ambao wanaweza kupata kazi mbalimbali. Je, ningependa kuweza kuambia watazamaji baadhi ya matawi zenyu mahali ziko, branches zenyu ziko wapi, wapi na wapi, ili kama kuna mtu ako maeneo ya Mombasa, mtu ako maeneo ya Nairobi, anaweza enda akasomea hapo.
Very nice, very nice. So kwa hii shule yetu tutatumia lugha ya mtaani, tunajiita IJLAPS. Hiyo ni lugha vijana huku mtaani walitupatia. So kwa hii shule yetu IJLAPS tuko na a lot of branches na hizo branches zina include one branch iko CBD, that is Nairobi CBD, iko mahali inaitwa Kenda House. So ni rahisi sana kupata hii place juu iko immediately, kwa hiyo iko alongside hiyo line ya Afya Center, Yani Tom Mboya Street.
Afya Center.
So hapo kwa ukishapita Afya Center kuna Ola Petrol Station, then kuna hiyo Kenda House, unapanda juu hadi fourth floor. So hiyo ni number one branch. The other branch yenye tuko nayo hapa Gathima. So Gathima kuna Gathima iko Utawala. Tuko na branch ingine Shooters branch. Tuko na branch ingine Chokaa branch, Chokaa kama unajua Chokaa. Kuna branch ingine Mombasa. Hiyo ofisi yake iko karibu na hapo kando ya ndovu za hizo ndovu za pembe. Unajua hizo ndovu za pembe, yani hiyo ndio Bas, correct.
Hiyo pembe za ndovu hizo.
Nimesema ndovu za pembe, pembe za ndovu. Correct. So hiyo ingine iko Ukunda, Alafu hiyo ingine iko Gigiri.
Ukunda.
Gigiri.
Ni Kiambu County.
Yeah. Na hizo zingine sasa ziko different places, ni mingi. So kuzitaja hapa tunaweza kaa hadi kesho. Ni mingi sana.
Na je, hii shule yenyu iko sponsored ama mtu anaingia na fee? Hebu fafanulia watu wakaweze kujua. Maybe kuna mwingine anaweza taka kusomea plumbing, mwingine anaweza kuwa anataka kusomea tourism and hospitality, sales and marketing, sign language. Je, kuna fee zenye zinahitajika ama sponsored?
So hapa from past experiences sisi tunachukua everything, that is ukuje uko na sponsorship, ukuje uko na cash, ukuje uko na M-Pesa, ukuje uko na Bitcoin, ukuje uko na anything, sisi tunachukua. Aim yetu kubwa ni kusaidia watu. Hiyo ndio kazi yetu na hiyo ndio purpose yetu, kwa sababu tusha identify that one of the reasons yenye tunaweza ji advance as a country ni if tuanze kujifunza hizi languages. So ukikuja, we agree on a fee. Hiyo ni kitu yenye haiwezi Kuwa ati ndio reason yenye itafanya usikae chini usome. Unapata there are a lot of students wenye tunapata na wao ni foreigners, that is, nikieka in quotes, refugees, na wao wako very good in languages like French. Unapata kuna Wasudanese wanakuja, unapata kuna Waburundi wanakuja, so they are very good in languages, but wamekuja kutafuta pesa. Nataka unielewe, wamekuja kutafuta pesa. Sasa huyo ukianza kumwambia mambo ya kutoa pesa mingi na yeye yenye imekuja kumleta si kutoa pesa, ni kutafuta pesa, unaona itakuwa ni ngumu. So hao tuna agree.
Yeah, itakuwa ni ngumu.
So that is why we normally advise that you visit our branches, you call us through our numbers, ndio tunapata ile agreement, juu ni kuelewana. Yeah.
Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, katika shule hii ya IJLAPS basi kuna nambari ya simu iliyoko hapo chini ya skrini yako, basi unaweza chukua namba hiyo ukaweze kuwapigia iwapo uko katika eneo lolote lile katika taifa la Kenya. Na cha muhimu zaidi ni kwamba si lazima ukaweze kuwa na pesa mingi, tembelea tawi lao lolote lile, iwapo basi ungehitaji kusomea hapo, basi watakusaidia kwa njia moja au nyingine. Kumbuka kwamba basi kuna baadhi ya vijana wenye ambao wamesomea plumbing na hivi sasa basi wako katika kazi za serikali, kwa mfano katika Nairobi Water. Nairobi Water basi kuna wanafunzi 6 wenye ambao wametoka kutoka shule hii, kuna wengine wako katika affordable houses, na vile vile basi kuna mainjinia katika eneo la Kamulu wenye ambao wanaendelea kujenga nyumba refu tena zaidi. Iwapo basi ungehitaji kukuja katika shule hiyo, basi piga nambari ya simu iliyoko chini ya skrini yako, basi hapo na wewe utaweza kupata manufaa zaidi kutoka shule hii. Moses, ningependa vile vile ukaweze kuambia watazamaji, je, mtu akitaka kwa mfano basi mtu angetaka akaweze kuwa apate kazi ya plumbing, apate kazi ya catering, je, anaweza fanyiwa kutafutiwa kazi baada ya kuhitimu?
Very nice, very nice. So kitu ya kwanza ni sisi tunachukua hiyo initiative. Hiyo ni initiative, yani it's part of our line of work. So baada ya kufunza, furaha yetu ni kuona huyu mwenye tumefunza ameanza ku practice kenye anafunzwa, si kufunzwa alafu kurudi home, si kufunzwa alafu kurudi home. So sisi hiyo burden haiko kwa mwanafunzi, hiyo burden iko kwetu. Ni kazi yetu kujua huyu mwanafunzi akimaliza mtihani wake wa mwisho ataanza kufanya kazi lini.
Je, hizo short courses unaweza tajia watazamaji, kwa mfano plumbing, zile zenye mna offer katika shule hii?
Very nice. Sasa hapo mahali umeongelea kuhusu plumbing umenifurahisha sana because kwa saa hii tuna project yenye tuna construct nyumba huko Njiru. So hiyo nyumba ni ya kuuzwa na pia yaweza kodishwa, yatoka na shilingi 3 million. 3 million, a very good house, 3 bedroom, iko na everything in it. Na unapata plumbing yenye ilifanywa hapo ilifanywa na the students themselves, si kwenda kutafuta ati fundi huko nje. Students themselves. Sasa wao ndio wanafanya practically, wanafanya class theory, field ni practical, na wanafanya as practical as constructing their own home. So another advantage yenye unapata kwa hii shule ni kwa hizi shule zingine utapata mnafunzwa tu theory, wewe uende ukajitafutie kazi. Sisi tunakufunza na tunakupatia kazi ya kufanya. So hiyo inakuwa kama part of the coursework. Sijui kama unanielewa.
Naelewa vizuri zaidi.
Very nice.
Hebu tajia watazamaji baadhi ya zile kozi zenye mna offer kwa hii shule.
Very nice. So some of the courses zenye tuna offer ni kama plumbing, hospitality, tuna offer vitu kama welding, short courses kama hairdressing, zingine unaweza ziona hapa. Tunafanya pia driving, catering. Hii ni kwa wenye wako na ile, unapata kuna mtu ako na a very short period of time ya kusoma a certain skill, so anakuja kwetu na sisi tunampatia hiyo na an added advantage ya kumtafutia hata kazi.
Na je, hii kozi ya catering, ya dressing, plumbing zinachukua muda mgani ili mtu aweze kumaliza?
So very nice.
So the longest unaweza chukua kwa a course like plumbing ni 3 months. So normally we use 3 months. Mtu akitaka kuadvance, so the other added nini periods zenye zinakuja after that hukuwa ni practicals. So hakuna kukaa kwa class tena, hakuna kunini, ni twende practical sasa, tufanye vitu practically. Correct.
Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, ni kutoka hapa Gathima. Gathima ukumbuke kwamba iko katika eneo la Mihang'o. Kabla tumalize basi, ningependa Moses akatuambie chenye na ambacho Gathima inamaanisha, kwa vile basi kuna baadhi ya watazamaji kule nje wanaweza uliza Gathima inamaanisha nini, Gathima ilitoka wapi, Gathima ni nini, kwa mfano mpenzi mtazamaji.
Vizuri sana. So hii Gathima unajua imekuwa muda mtu aulize hiyo swali, kwa kuwa hii Gathima ni jina popular sana. Watu wanasikia tu Gathima, Gathima. So Gathima yenyewe iko hapa. Baada ya hii tutaenda tuonyeshe watu Gathima yenyewe ni nini. But ni story nilikuwa napatiwa na babu yangu ya kuwa wajua Mekatilili wa Menza. So wakati alikuwa kwa safari zake alikuja kuchota maji hapa.
Hapa.
So hii Gathima ni haijai kauka, yani maji yamekuwa yakitoka tangu hizo wakati za Mekatilili wa Menza.
Okay.
So baada ya hapa tutaenda tuonyeshe watazamaji waone Gathima ni nini, na ndio wakikuja wasipotee, wakuwe wanasema Gathima. Ukiona hiyo next ni shule yetu.
Okay.
Asante sana.
Bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Gathima. Mungu azidi kuwa nanyi. Haya, bila shaka basi mpenzi mtazamaji, nataka nikupeleke moja kwa moja hadi Gathima. Jinsi ambavyo basi unaona ni eneo lenye ambalo limeweza kuendelea maridadi tena zaidi. Vile vile basi, Moses atatuambia ni nini inamaanisha vizuri zaidi, ni ilianzaje hadi kaweza kufika hapo. Tuendelee.
Ndio. Unajua sasa watu wengi wameleta history ya Gathima sana, wameleta Gathima iko wapi, Gathima ni nini, huko ni wapi? Sasa nataka leo tujue hii Gathima iko wapi. So kuja tu polepole, chunga usianguke, mawe za huku ni zile za kware.
Yes.
So Gathima ndio hii hapa. Ukiangalia vizuri hii maji nimewambia ndio ilitumika na Mekatilili wa Menza. Na kama hujui unaweza uliza babu yangu. Bahati mbaya alituacha. Lakini Mekatilili wa Menza alikuja akatumia hii maji alipokuwa safarini. So hii ndio Gathima. Maji hii ni very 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 pure. Yani it cannot get any purer than this. Yani it's very pure to the sense that wakitaka baptism, kuna church inafanyanga baptism. So wakikuja kufanya baptism wanakujanga wanachota hii maji. So that's how pure this water is.
Njia ya kutupeleka moja kwa moja hadi Gathima. Wacha tukaweze kuona jinsi ambavyo maji hayo yalivyo. Kumbuke kwamba basi ni kazi yenye na ambayo tumeamua tukaweze kukutembeza mtazamaji wetu huku Gathima katika eneo la Mihang'o. Vile basi unavyojua leo tuko hapa Mihang'o. Kumbuke kwamba basi ni maji safi tena zaidi. Ni maji yenye na ambayo watu huyapenda, maji yenye ambayo watu hunywa bila tatizo lolote. Je, Musa, umesema kwamba maji haya katika pande wa Gathima ni maji yenye ambayo Mekatilili wa Menza aliweza kufika hapa akaweza kukunywa maji hayo bila shaka. Basi je, ni maji yenye ambayo yamekuwa kwa muda mgani hapa?
So hii maji hatujaiona imeisha. Tangu nikuja hapa inakuanga kidogo sana wakati kunanyesha. Hiyo ndio wakati iko kidogo kabisa.
Wakati kunanyesha inapotea.
Wakati kunanyesha ndio iko kidogo kabisa, because tunaicompare sasa na ile yenye imejaa huku. Ndio sasa tunaona kweli maji ni kidogo. But besides that hii maji haijaisha. So
Haijaisha, uwanga iko kila wakati, usiku na mchana, watu huchota, watu hunywa, ni maji safi zaidi.
iko kila maji safi. Ndio nilikuwa nakwambia hii church iko hapa juu, time wanafanya baptism wanakuja wanachukua hii maji wanaenda wanafanya baptism nayo. So that's how pure is. Yani ni maji very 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 clean, very pure. Unaangalia hapa unapata that watu wanaosha nguo, watu wanafanya nini, yani hakuna kitu hii maji haiwezi fanya. Hata Chapati inakanda.
Inakanda chapati.
Inakanda chapati vizuri. Ndio maana Gathima saa hii unapata ndio ina produce chapati mzuri kabisa.
Na bila shaka basi mimi vile vile nataka kujaribu maji haya, vile wanasema kwamba ni maji matakatifu, kwa vile kuna baadhi ya kanisa huja kupatizia watu wao katika eneo hili. Maji haya ya Gathima ni maji safi vile ambavyo nimeweza kuambiwa, na ninataka kuhakikishia watazamaji kwamba ni maji yenye ambayo yako na chumvi, ni maji safi, ni maji pua, mpenzi mtazamaji. Na bila shaka basi nimeweza kuyaonja maji hayo kwa mara ya kwanza kabisa. Je, Musa, wewe umewahi kunywa maji haya?
Hii maji hata ndo nilipika nayo chai asubuhi. So ukiniuliza kama nimewahi kunywa hii maji, ni kama kuniuliza kama niliamka kwa kitanda yangu leo. Yeah, hii maji tunapika nayo chai. Hata hizi mitungi unaona hapa, nataka baada ya hii video mtabeba tu niende nikapika nayo sapa. So hii maji ndio tunatumia kufanya kila kitu. Kila kitu. Yaani wacha tuseme tushukuru Mungu kwa kuwa hii maji sisi hapa Gathima hatuchoti. So anything yenye tunafanya hapa yenye inahitaji any water tushapatiwa.
Na je, unasema kwamba Mekatilili wa Menza vile ambavyo babu yako amekuwa akikuelezea. Je, huyo mzee alikuwa anatoka wapi akaamua kufika katika eneo hili akaweza kufika na kukunywa maji ya Gathima?
Unajua hiyo story ya Mekatilili wa Menza, hata mimi nikipatiwa ilikuwa vague juu nilikuwa napatiwa nikiwa bado myoung, nilikuwa bado mless. So hiyo story nilikuwa napatiwa na babu yangu nikiwa very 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 young. So mi yenye nilishika tu ni jina. Jina ndo nilishika hapo kwa Mekatilili wa Menza, na nikashika pia hii maji haiishi. Na sasa hapo ya maji kutoisha nimeconfirm juu from past to past sijaiona imeisha. Nimekwambia inakuanga kidogo sana wakati kunanyesha juu kuna furika. So hii ndio inakaa kidogo kabisa. Ndio.
Haya, bila shaka basi ni hayo tu kutoka hapa Gathima, eneo la Mihang'o. Mungu azidi kuwa nanyi.